Mpaka sasa tumepokea matokeo ya maeneo mengi, kwa kiwango kikubwa chama chetu kimeshinda. Maeneo yote tuliyoyagombea asilimia kubwa tumeshinda mpaka sasa kwa matokeo tuliyoyapata. Niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niwapongeze viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Mheshimiwa mwenyekiti wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi, kamati kuu, sekretariat, halmashauri kuu taifa na wanachama wote, kwa namna kila mmoja ameshiriki kwa namna yake kuhakikisha chama chetu tunapata ushindi. Mpaka sasa tunaendelea kupokea matokeo hapa ofisini tukiwa na mwenyekiti wa wilaya na katibu wetu wa wilaya wa chama na sekretarieti yake. Kwa kweli matokeo yanaridhisha. Kwa hapa mjini kwenye mamlaka ya mji mdogo kulikuwa na vitongoji 16 na tumeshinda vitongoji vyote, lakini vya hapa mjini 6 pia tumeshinda vyote. Kamando tumeshinda, Magharibi tumeshinda, Store tumeshinda, Kati tumeshinda, Magharibi tumeshinda, Ngokoto tumeshinda. Kwa hiyo tunasema na Mwayunge tumeshinda. Tunasema chama chetu ni babu kubwa. Huu ni ushindi mkubwa, lakini unatoa salamu kwa wapinzani wetu kwamba CCM imejipanga, wasiendelee kuendelea kutubeza lolote kwa sababu tumefanya makubwa, maendeleo ni mengi, wasubiri mwakani tunamaliza kabisa msiba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni mikutano. Mwitikio kuna maeneo unafika ulikuwa mdogo kwa sababu ya mvua, watu wako mashambani, lakini tunawashukuru Watanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wazalendo. Tumefanya mikutano na mvua zinanyesha na waliendelea kutusikiliza tukiwanadi wagombea wetu, tukieleza sera zetu za Chama cha Mapinduzi.
Francis Joseph Mgaragu, mwenyekiti CCM kata ya Igunga. Kwa ushindi huu ninamshukuru Mungu, ninaupokea kwa furaha kwa sababu Chama cha Mapinduzi bado watu wanakiamini, wanaona kwamba ni chama pekee ambacho kina uwezo wa kuendelea kuishika dola na kuweza kuwaongoza. Kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea miradi ya kutosha katika kata ya Igunga, wana CCM na wananchi wote kwa ujumla wameweza kuona kwamba sifa, heshima na shukurani ya kumrudishia Rais Samia Suluhu Hassan ni kumpa ushindi wa kuweka viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Igunga. Kila mtaa watu wetu wameweza kushinda kwa kishindo. Mitaa yote 16 imeweza kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hivyo, kama mwenyekiti ninaendelea kutoa wito wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, waendelee kukitumikia kwa sababu ndicho pekee kinachoweza kutekeleza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuleta maendeleo kwa wananchi. Asante sana.
CCM oye! Lazima nitangulize kusema CCM oye kwa sababu nina furaha kubwa na ushindi niloupata. Na mlinihoji siku ya uandikishaji nikawaambia nitashinda, sitamwangusha Mama Samia. Kata Igunga nimechukua vitongoji vyote 16. Sio tu kwa kishindo, nimeshirikiana na wanachama wote kwa kuzisaka kura, na wanachama wanakipenda Chama cha Mapinduzi, wamefanya kazi, wengine vituo vilikuwa mbali, wamejitahidi kutembea na wamefanya kazi, na nimeshinda sio kwa kuiba kura, nimeshinda kwa kishindo. Yaani wilaya hii namshukuru pia Katibu Ibeneza, amesimama imara kwa kunisimamisha kama katibu, na nimefanya kazi kama katibu wa kata Igunga. Ninashukuru sana. Na waahidi tutachapa kazi kwa pamoja na kwa upendo, na nitawapa ushirikiano mkubwa kama kiongozi wa kata, nitashirikiana nao na hivyo kuandaa uchaguzi wa 25. Hata 25 hatutafeli. Yaani hatutafeli hata kidogo. Kwa majina yangu naitwa Mwanamisi Swalehe Mkoma, ndo katibu kata wa CCM kata Igunga.
Kwa jina naitwa Mafunda Jimweka Temanya. Mafunda Jimweka Temanya, mwenyekiti wa CCM wilaya. Leo tulikuwa na chaguzi za wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji. Sisi hapa Igunga vitongoji vyote tumepita bila matatizo. Wapinzani walikuwepo, lakini tumeshughulika na wananchi kwa sababu wananchi wametuelewa. Wametuelewa kwa sababu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea fedha nyingi za miradi. Fedha nyingi za miradi wilaya ya Igunga, tuna miradi ya kutosha na wananchi tumewaeleza wakaelewa, miradi wanaiona kwa macho, sio kwa kuambiwa. Na waahidi kwamba wananchi wa hapa Igunga, wanachama kwa ujumla na wananchi wengine, kuna wanachama, kuna wengine sio wanachama, wapo.
Lakini ni wana CCM wamefanya kazi vizuri. Tumepata vitongoji vyote hapa Igunga. Kwa sababu ya kupata vitongoji vingi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa nguvu kubwa kubwa sana, na watu sasa hivi ni waelewa.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.